Rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Mheshimiwa Waziri wetu wa Uwezeshaji na mbunge wa jimbo hili la Ubungo, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Meya pamoja na madiwani ulioongozana nao, waheshimiwa wajumbe wa baraza la masheikh la wilaya, waheshimiwa masheikh wa kata na wajumbe wa kata, waheshimiwa wajumbe wa jumuiya ya vijana ngazi ya mkoa, wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam ikiongozwa na wilaya ya mwenyeji ya Ubungo, Waislamu wote, nianze kwa kuamkia maamkizi mema ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Waziri, kilichotokea hapa ni msemo mashuhuri katika ulimwengu wa wasomi wa Kiislamu, hasa hasa wale wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wenyewe wasema idha zadat almahabbatu saqata aladab, idha zadat almahabbatu saqata aladab. Mapenzi yakizidi ya kitu chochote, sikwambii mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yakizidi huwa adabu inapungua. Kwa hiyo vijana wako wamechagua kuonyesha mapenzi yao, lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halafu na kwako wewe mbunge wao, waziri wetu, wakaona wakuburudishe kwa kasida ambayo makamu yake ilikuwa ni nzuri sana, na hata ujumbe uliokuwa ndani ni mzito kweli kweli. Kwa hiyo ni mapenzi yamezidi. Utusamehe na utuchukue vijana wako mwakani, usitutupe mkono. Nukta ya pili ni kumpongeza Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Ubungo kwa malezi imara ya vijana wa Kiislamu katika wilaya hii wanaoashiriwa na jumuiya ama na uongozi wa jumuiya ya vijana katika wilaya ambao wameonyesha namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana thamani kwao, wakaamua kujiorganize na kwenda male na maule ili wawakusanye Waislamu, aadhimishwe, atukuzwe na asifiwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kongole kwa Sheikh wa wilaya kwa kufanikiwa katika kuwa create, kuwatengeneza na kuwaweka hawa vijana katika maweko haya ambayo tumeyaona. Ulimwengu mzima sasa hivi unasumbuliwa na mienendo ya vijana kitabia, kivitendo, kimitazamo, na kamati mbalimbali zimeundwa kuwatengeneza vijana. Lakini katika wilaya hii tuwaonyeshwa sampuli ya vijana kwamba wako hivi, kwamba wao wanamjali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama wanaonyesha kwamba wanamjali Mtume Muhammad, hatutarajii kwamba mafundisho ya Mtume Muhammad yawe nyuma ya vichogo vyao. Bila shaka kwamba mafundisho yake Mtume yatakuwa mbele yao, mbele ya macho yao, wanamuishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu, hii ndiyo BAKWATA, hii ndiyo BAKWATA mpya ya Sheikh Aboubakar Zubeir bin Ali Mbwana, na katika mkoa huu wa Dar es Salaam akisaidiwa na Sheikh Walid Al-Hadi Kawambwa, na katika wilaya hii ya Ubungo akisaidiwa na Sheikh Maulidi Kidebe. BAKWATA ambayo majukumu yake ni kuzilea roho za Waislamu sambamba na roho za Watanzania katika kumchunga Mungu kwenye maisha yao, ili dunia yetu.
Nzuri na akhira yetu kesho ikawe nzuri. Hata yale makelele tunayoyasikia hivi sasa ya kina Sheikh Ponda na wenzake 11 ya kuipiga madongo BAKWATA, makelele yale ni ya kizamani sana. BAKWATA ile anayoizungumza Sheikh Issa Ponda na wenzake 11 ni ya zamani sana, ambayo Sheikh Aboubakar Zubeir alishaijenga kuanzia kwenye kutengeneza katiba mpaka utendaji ndani ya baraza. BAKWATA ya leo, Mheshimiwa Waziri, ni ya kusomesha dini. BAKWATA ya leo ni ya kimaendeleo. Kwa upande wa dini, Mheshimiwa Mufti ameweka vyuo vya kusomesha dini vinavyosimamiwa sasa na BAKWATA yenyewe, House of Knowledge, Darul Maarif, kwamba kuwe kuna vyuo ndani ya BAKWATA yenyewe isomeshe dini, isomeshe Uislamu, ambako nchi nzima, mikoani, wilayani na kwenye kata, vyuo hivyo vinakwenda na watu wanasomeshwa dini. BAKWATA ya leo ni ya uchumi. Hivi tunavyozungumza, kule Kagera inamaliziwa complex ya bilioni 6 ya kiuchumi ya BAKWATA, ambayo Sheikh Ponda amesahau jambo hilo, limempita kichogoni kwa chuki iliyomjaa, halioni, pamoja na ukubwa wake mradi ule, mradi mkubwa kabisa, hauoni. Lakini kule Iringa, soko Matola, Mheshimiwa Mufti amekwenda kuweka jiwe la msingi la mradi mkubwa wa bilioni 12, soko kama la Kariakoo lajengwa soko Matola Iringa la BAKWATA. Hakuna taasisi yoyote ya Kiislamu yenye mradi kama huu hapa nchini Tanzania, si ya Sheikh Ponda wala mwingine. Ye Sheikh Ponda hana taasisi yenye mradi hata wa shilingi milioni 10, hana kabisa. Kwa hiyo BAKWATA hii Mheshimiwa Waziri uko serikalini, msitishwe na makelele ya wajanja wachache wanaotafuta umaarufu baada ya kukwama kwenye siasa, kukosa ubunge, si kitu gani, chama kimeharibika. Sasa wanakuja kutafuta umaarufu kwenye dini kwamba wao ni watetezi wa Waislamu. Kwa hiyo cha kufanya ni kuwaambia Waislamu BAKWATA ni mbaya, BAKWATA imeanzishwa na kanisa, kwa hiyo mambo yake yote ni kwa mujibu wa kanisa, halafu yeye ndo anapewa milioni 100 na kanisa afanye fujo. BAKWATA imeanzishwa na kanisa, hela apewa yeye za kufanyia fujo huko. Na hebu tuache, turudi katika elimu, turudi katika elimu. Tunafunga funga ya Ashura, tumepata wapi? Tumepata kwa Mayahudi, si ndio? Kadima Rasulullah al-Madina fawajada al-yahudi yasumun yawma Ashura. Mtume kafika Madina akawakuta Mayahudi wanafunga siku ya Ashura, akawauliza ma hadha al-yawm alladhi tasumuna fi, hii siku kwa nini mnafunga, ni siku gani? Mayahudi wakamwambia, hujui hii ni siku ambayo Mungu amemuokoa Musa asiumizwe na Firauni. Kwa hiyo sisi tunafunga kumshukuru Mungu. Mtume Muhammad anasema du, jambo zuri, nyinyi ni Mayahudi, lakini jambo hili ni zuri, twalichukua na sisi tutafunga wote.
Bismillah.
Na kwa hiyo ninachotaka kukisema ni kwamba kama atatokea labda mtu sio Muislamu akakupa kitu kizuri, si haramu katika Uislamu kukichukua na ukakitumia na kikakufaa. Hakuna aya wala hadithi yoyote inayokataza. Kwa hiyo kama Wakristo wa Tanzania wametugaia sisi chombo chaitwa BAKWATA chatusaidia, tuwashukuru, hatuna ugomvi nao, tuwashukuru sana, wala sio mbaya, wallahi alazim, sio dhambi, sio dhambi kabisa. Hii ilikuwa ni kuhusiana na BAKWATA, BAKWATA ya Sheikh Aboubakar Zubeir bin Ali Mbwana, ya kuwaunganisha Waislamu na taasisi zao zote, ya kupigania dini ya Kiislamu, umoja baina ya Waislamu na umoja baina ya Watanzania, amani ndani ya Tanzania, utulivu ndani ya Tanzania.
Lakini BAKWATA ya maendeleo, shule 22 za sekondari ambazo zinafanya vizuri zinakwenda, hao wengine hawana hata moja, hawaelezi, hawana hata ofisi. Sio shule, ofisi ya shughuli zao iko wapi? Hii ndiyo BAKWATA ambayo vijana hawa wamefanya vizuri kumpigania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hayo mengine nimekuja kuyaeleza, na mufti ametuzuia. Mufti wetu Mwenyezi Mungu Abraham, Mwenyezi Mungu ampe afya njema, Mwenyezi Mungu atuwekee kiongozi bora. Ametuzuia, hataki kabisa tuseme. Ndio maana Mheshimiwa Waziri, unaona tuna uchungu mkubwa, hataki kabisa, asema acheni, mwacheni, acheni watu waseme, nyie tufanyeni huku, watu watakuja kuona matokeo. Kwa hiyo hata kama tumeambiwa tusiseme kwa sababu ya kusema yapo, tunasema kidogo. Mwisho kabisa, jambo la nne, Mheshimiwa Waziri, nimalizie na ujumbe wa hadhara hii ambao utiifu ndani ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alaikum bisami wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun ka'anna ra'sahu zabiba. Utiifu katika Uislamu ni miongoni mwa sehemu za ibada. Kijana kumtii mzazi, kijana kumtii kiongozi, ama Muislamu kumtii aliyekuwa mbele yake, ama watu kuishi kwa kuheshimiana na twaa baina yao, utiifu baina yao. Hili ni suala la kiibada. Wama arsalna min kiongozi ni amri kutoka kwake. Pale utakapotii mamlaka iliyokuwa juu yako, kwa maana ya nyumbani, ukamtii baba na mama, wewe umeabudu. Lakini kwa maana ya kwenye jamii, ukatii kiongozi wako wa mtaa, kata, wilaya, mkoa, mpaka taifa, wewe umeabudu. Lakini ukitii kiongozi wako wa serikali umeabudu, na ukitii kiongozi wako wa dini pia umeabudu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.